Asante kwa rehema zake kuu na za ajabu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunalihimidi jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Yesu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako wa kipekee, asante kwa kutupenda upeo Bwana. Tulipolala tulilala kama wafu, pengine adui alikusudia mabaya katika maisha yetu Yesu, lakini kwa rehema zako kuu na za ajabu Yesu umetuwekea mkono wako, ukatuepusha na hatari zote, ukatuepusha na balaa zote, ukatuepusha na mauti, ukatuamsha asubuhi tukiwa wazima wa afya tele. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako katika jina la Yesu. Tunalihimidi jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako katika jina la Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako, tunajidhabihu mikononi mwako, fahamu zetu, akili zetu, mawazo yetu e Bwana, na kila tulicho nacho tunaachilia mikononi mwako, tukikusihi e Bwana, ushuke sasa utuhudumie, wewe katikati yetu Bwana, sema na maisha yetu, sema na akili zetu, sema na mioyo yetu, sema na fahamu zetu, ili tukapate kukufuata, tukapate kukujua, tukapate nguvu zako, tukapate neema yako ya kutembea pamoja nawe katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume kabisa na mipango ya adui, tunaenda kinyume kabisa na ila za kipepo, tunaenda kinyume kabisa na nguvu za giza, roho za kichawi, nguvu za kiageti, kwa jina la Yesu tunatisha ili anga la mahali hapa, tunakamata anga la kwanza hadi anga la saba, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu inanena mema, damu inayoponya, damu inayobadilisha, damu inayoisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu tunatisha kwa jina la Yesu, ila za adui tunatisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, na wewe Mungu wa mbingu na nchi utajidhihirisha sasa tunapopata neno kwa ufupi ambalo Mungu litatuongoza katika kuomba. Karibu Roho Mtakatifu, karibu mwalimu wa kweli, karibu useme nasi, karibu unene nasi, karibu tuongoze katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana. Neno la Mungu ambalo tunaendelea nalo ni kutoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 9, tasoma mistari michache. Yohana Mtakatifu mlango wa 9, tutaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata wazaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ambacho kinatuongoza kinasema tambua nguvu ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ana nguvu, nguvu ambazo anazitumia katika kuponya, kufundisha, kuonya, kuelimisha, kunyanyua watu kwa ajili ya baraka, kuweka ulinzi hata na hukumu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu, wayamkini unaweza ukafikiri kwamba wao labda walikuwa kipofu, lakini walimwona yule aliyekuwa kipofu wa mwili ndiye aliyekuwa mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa kuwa walitembea na Yesu, walifahamu nguvu iliyoko ndani ya Yesu, walifahamu miujiza ambayo Yesu akitenda, walitembea naye wakijua ni Mungu. Lakini wanamuuliza swali, wakamwambia, hivi mtu huyu ni yeye katenda dhambi au ni wazazi wake wametenda dhambi? Kwa maneno mengine, walifikiri mtu kupita katika changamoto, mtu kuzaliwa akiwa kipofu, mtu kupita katika majaribu, basi yeye ni mtenda dhambi. Lakini Yesu akawajibu akawaambia, mtu huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali ni ili Kristo adhihirishwe ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza kwamba nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya Yesu Kristo inaweza ikatumika idhihirishwe ndani mwako kupitia tatizo lililonalo. Kumbe unaweza ukapita kwenye tatizo, unaweza ukapita kwenye jaribu, ili utakapotoka katika lile jaribu, Kristo adhihirishwe katika hilo jaribu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati watu wakifikiri ya kwamba huyu mtu amefanya nini, mbona leo kapata shida hii, mbona kesho kapita kwenye pito hili, mbona kesho kutwa kapita hapa, kumbe si kwamba kuna jambo umelifanya, si kwamba Mungu hakuoni, si kwamba Yesu hakuoni, ila anataka utukufu wa Mungu udhihirishwe ndani ya shida uliyopitia, ili wengine wapate kujifunza katika hilo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa usikate tamaa unapopita mahali pagumu, bali unatakiwa umuulize Mungu nini kusudi la kupitisha mahali pagumu, mahali ambapo unapita, ili nguvu ya Kristo idhihirishwe katika lile pito na watu wengine wapate kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 4 anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Yesu anaendelea kuelezea wanafunzi wake, anasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku wala asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kuyasema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake alitumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Haleluya! Kwa Mungu mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe alitaka ajidhihirishe kwa watu ili ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, watu wapate kuiona, Wayahudi wapate kuiona, wapate kumwamini kwamba yeye ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimwagiza yule kipofu aenda kanawe lile tope la mate alilompaka katika kope, si kwa sababu alishindwa kumwambia pona apone, si kwa sababu alishindwa kumwambia ona aone, ni ili aangalie kama yeye atafanya kila alichoambiwa. Mtu wa Mungu, sikia, Mungu anaweza akaagiza jambo kwako, anachotaka ni utii. Yule mtu alitii, alitumwa, akaenda, akafanya, alipofanya akaona. Haleluya! Mungu anapojitokeza kwako, anaweza akakuagiza ufanye jambo fulani. Anachotaka ni wewe upokee na ufanye kwa imani. Utakapopokea na kufanya kwa imani, hakika anatenda sawa sawa na mapenzi yake. Na ndio maana alitamani yule mtu achukue hatua ya kwenda. Akichukua hatua ya kwenda atafanya, akichukua hatua ya kufanya kitendo cha imani ataona, ili Kristo adhihirishwe katikati yake na watu wapate kuona ukuu na matendo makuu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea anasema katika ule mstari wa 5, narudia, anasema muda niliyopo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo alikuwa akiwadhihirishia wanafunzi wake kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Kwa muda huu akiwepo duniani, yeye ni nuru, na nuru inaangaza. Nuru ni mwanga, nuru ni njia, nuru ni nuru, nuru ni mwanga wa kutuonyesha mahali pa kupita. Penye giza inaondoa giza. Haleluya! Kwa hiyo penye shida ambapo huwezi kupita kwa sababu ya giza la adui, maana yake ukiwa na Kristo, ile nguvu yake ya nuru inaondoa giza, unapita kwa jina la Yesu. Anaendelea anasema, baada ya kunawa akarudi ameona. Na mstari wa 8, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji, yaani kwa maneno mengine alikuwa anaombaomba, si alikuwa kipofu, alitembea akiombaomba. Jirani zake walimuona akiombaomba. Sasa wale waliokuwa wakimuona zamani akiombaomba wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi Na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe amesema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfungua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena, jinsi gani alipata kuona? Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka kudhihirisha Yesu ni ushuhuda wake wa matendo na nguvu iliyoko ndani yake aliyopewa na Mungu ipate kuwafikia walimwengu, ili wapate kutambua iko nguvu ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Kwa aliendelea kueneza habari za uponyaji kwa wale waliokuwa majirani, hata kwa Mafarisayo. Aliendelea kueneza nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo, nguvu anayeweza kuifanya mwana wa Mungu ambaye hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Yamkini leo wanamuona anaombaomba, walimuona yeye ni kipofu, wakamuona ni muombaomba, baadaye wanajiuliza huyu ndiye, huyu siye, wengine wakasema anafanana. Nikwambie mtu wa Mungu, ukiitambua nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo, leo watasema wewe ni yule ambaye unaishi maisha ya shida, unaishi maisha fulani. Kesho watasema huyu siye, kwa kuwa Kristo atakuinua, atakubadilisha, ataondoa ule unyonge wako, atakunyanyua. Watakuona tofauti, watashindana wao kwa wao, watasema siye, watasema ndiye, lakini unachojua unaye Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anataka adhihirishwe ndani ya watu wake na nguvu zake, ushuhuda wake uenee ili watu wapate kusadiki na watu wapate kupona. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nao wakamuuliza tena. Ilikuwa ni siku ya Sabato Yesu alipofanya zile tope na kumfungua macho. Na Mafarisayo nao wakamuuliza tena, ni jinsi gani uliopata kuona? Akawajibu, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Ninachojua nilitiwa tope, ninachojua niliambiwa ninawe, ninachojua ninaona. Watu wa Mungu, Mungu ana nguvu ya ajabu sana, ila ambao wanadamu hawawezi kujua, ila Kristo anajua. Iko kesho yako, iko kesho yako ambayo hakuna mwanadamu anaijua, ila Kristo anaijua. Usikate tamaa. Haleluya, usikate tamaa. Ishi maisha ya kumwishia Kristo, ishi maisha ya kumtafuta Kristo. Ukipita jua Kristo ana sababu na wewe, anatamani imani yako iongezeke, anatamani utukufu wa Kristo ujishirishe katikati ya watu wengine, anatamani utumike ili kutoa ushuhuda. Usikate tamaa na kurudi nyuma kwa kuwa umepita kwenye mapito. Jua Kristo yuko na wewe ili kukuondoa hapo na wengine wajifunze. Haleluya. Baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufungua macho? Akasema, ni nabii. Haleluya! Kwa alizidi kudhihirisha ukuu wa Kristo ndani ya wasioamini, akawaambia ninachojua ni nabii. Na wale ambao walikuwa wanasema haiwezekani mtu huyo sio mtu wa Mungu, kwa kuwa ametenda kazi Sabato. Yesu alikuja Kuinue ili akupe jibu la maswali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Wayahudi wakasadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena yule aliyezaliwa kipofu, lakini jinsi alivyoona sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Haleluya! Ninachotaka tuangalie hapo, basi wakasadiki ya kwamba alikuwa kipofu na sasa anaona. Basi wakaijua nguvu ya Kristo inayopatikana kwa Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kufanyika kuwa daraja la kuwafanya wengine wasioamini waamini kwa kudhihirisha nguvu ya Kristo inayopatikana kwa Yesu Kristo mwenyewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tukamwombe Mungu. Na mimi ninatamani tumwombe Mungu tunapokutana na majaribu, tunapokutana na vita, tunapokutana na shida, basi atupe roho ya uvumilivu, tukijua kwamba Yesu Kristo yuko pamoja na wenye haki wake. Yesu Kristo hatamwacha mwenye haki wake angamie, wala apotee, wala aibike. Iko siku atajidhihirisha katikati ya shida ulio nayo, ili wengine wapate kusadiki. Tumwabudu Mungu.